بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 ni shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Aqidat at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia الباب الخامس الفصل الأول في وجوب محبة الرسول وتعظيمه والنهي عن الغلو والإطراء في مدحه وبيان منزلته صلى الله عليه وسلم. Na leo بإذن الله تعالى tuzungumzia النهي عن الغلو والإطراء في مدحه صلى الله عليه وسلم. Makatazo yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kutupa mipaka, al-ghulu. Qala al-ghulu tajawuzu al-hadd, kupita mipaka. Yuqalu ghala ghuluwan idha tajawaza al-hadd fi al-qadri, muambiwa mtu amefanya ghulu anapopita mipaka katika kiwango kile ambacho atakikana akomee nacho. Qala ta'ala la taghlu fi dinikum, ay la tajawazu al-hadd, musipite mipaka. Annahyu 'anil ghulu, kuna makatazo kutokamana na kutupa mipaka. Wal-itra'i, wal-itra'u mujawazatu al-hadd fi al-madhi wal-kadhib fihi. Al-itra' ni mtu kuchupa mipaka katika kumsifu yule anayemsifu na kusema uongo katika sifa kama zile. Kwa haya yote mawili ya ghulu na al-itra tumekatazwa katika kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والمراد بالغلو في حق النبي صلى الله عليه وسلم, makusudio ya tukisema kupita mipaka katika haki ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mujawazatul haddi fi qadrihi bi an yurfa'a fawqa martabati al-ubudiyyah war-risala ويجعل له شيء من خصائص الإلهية. Ni kuchupa mipaka katika cheo chake mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana mtu akamnyanyua juu ya daraja ya kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, akampa sehemu katika sifa zinazomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yud'a wa yustaghatha bihi duna Allah wa yuhlafa bihi. Kwa mfano akawa aombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu akamtaka msaada Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akaapa kwa jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo Amelizungumza pia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda pale alipohakikisha kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ukitizama hii ibara aliyoizungumza Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ni ibara ambayo amekataza radhiyallahu anhu wa arda kuchupa mipaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka kufikia kwa mfano mtu kusema kuwa Mtume sallama hajafa wakati Mtume sallam alifikiwa na mauti wakati ule. Wakasema ikiwa Mtume Muhammad sallam basi ashafikiwa na mauti, na ikiwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah yuko hai na hafikiwi na mauti. Kuna yeyote katika masahaba aliyesema kuwa hapo Abu Bakar wewe umemkosea heshima Mtume sallam? Hakuna aliyesema hivyo. Na lau kwa mfano leo mtu atazungumza na kusema kuwa haifai, ni haram kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam, na wale wanaomwabudu Isa alayhi salatu wassalam ni washirikina, bali ni kufar. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hili jambo na kusema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, akawaita kuwa wamekufuru wale waliosema kuwa Isa ibn Maryam ni Allah, na pia akawakufurisha waliosema kuwa Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah au thalithu thalatha. Kwa hivyo hili jambo ikiwa lakataliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam, kadhalika lakataliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna tofauti. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni arrahmani alihatan yu'badun. Hakuna aliyewekwa katika mitume wa Allah kuwa ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo lililozungumzwa katika kitabu cha Allah, kadhalika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ushahidi wa hayo asema Sheikh Al-Fawzan, والمراد بالإطراء في حقه صلى الله عليه وسلم, na makusudio ya itra ni kumsifu mtu kwa sifa za kupita mipaka mwanzo na kutia na uongo pale ndani. Wapita mipaka na watia uongo ndani. Hili jambo la itra katika haki ya Mtume sallam, an yuzada fi madhihi, mtu azidishe katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa atakuwa amefanya al-itra. Faqad naha sallallahu alaihi wasallam an dhalika biqawlihi la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msitupe mipaka katika kunisifu mimi mkatia na uongo kama walivyofanya manasara kwa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Innama ana abdun, hakika mimi si vinginevyo isipokuwa ni mja wa Allah. Faqulu, basi semeni abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Abdullah fihi raddun ala ahli al-ghulu, wa rasuluhu fihi raddun ala ahli al-jafa alladhina ankaru risalata an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah, hapa kuna kuwarudi wale waliochupa mipaka kama walivyo al-khurafiyun. Khurafi humsifu Mtume sallam mpaka wakapita mipaka. Na hapa pia kuna kuwarudi wale wanaokanusha utume wa Mtume Muhammad sallam katika al-kuffar, akasema Abdullahi wa rasuluhu. Ay la tamdahuni bil batil, msinisifu mimi kwa batil. Wala tajawazu al-hadd alladhi aw wala tajawazu al-hadd fi madhi, msipite mipaka katika kunisifu.
Kama ghalat an-nasara fi Isa alayhi salam, kama vile manasara walivyotupa mipaka kwa Isa alayhi salam. Fad'u fihi al-uluhiyya, wakadai kwa Isa kuwa ndiye Mungu anayeabudiwa. Wasifuni bima wasafani bihi rabbi, munisifu mimi na zile sifa ambazo Mola wangu mlezi amenisifu nazo. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Walamma qala lahu ba'dhu ashabihi anta sayyiduna, baadhi ya masahaba walimwambia Mtume sallam, wewe ndiye bwana wetu. Faqala sayyidu Allah tabaraka wa taala, Mtume sallam akamwambia as-sayyidu Allah. Na hili tulizungumzia katika sharh ya kitabu at-tauhid, wakati gani yafaa na wakati gani haifai kutumia lafdhi ya as-sayyid. Walamma qalu afdaluna wa a'zamuna qawlan, na waliposema baadhi ya masahaba kuwa wewe ndiye mbora wetu na wewe ndiye uliye juu yetu katika fadhila, wewe ndiye uliye juu yetu katika fadhila. Faqala qulu biqawlikum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia qulu biqawlikum ay alladhi qultumuhu, semeni yale yale maneno yenu. Na katika riwaya nyingine qulu biba'dhi qawlikum, bimaana baadhi ya maneno yenu yale ambayo yako sawa semeni, ama yale ambayo yako na ghulu achaneni nayo, msiyaseme. Au baadhi qawlikum wala yastajriyannakum ash-shaytanu, ay la yasta'milannakum ash-shaytanu fima yurid, asije shetani akawatumieni nyinyi anavyotaka yeye katika yale mambo anayotaka yeye. Asije shetani akaja akawatumia nyinyi. Ama msipite mipaka katika kunisifu mimi, shetani akawavuta nyinyi katika yale ambayo yakhalifu sheria ya Allah, mkaangukia katika batil. وقال له ناس يا رسول الله يا خيرنا وابن خيرنا وسيدنا وابن سيدنا، فقال يا أيها الناس قولوا بقولكم ولا يستهوينكم الشيطان، أنا محمد عبد الله ورسوله، ما أحب أن ترفعوني فوق منزلتي التي أنزلني الله عز وجل. Mtume sallam amwambia mimi ni mja wa Allah na mtume wake, sipendi mninyanyue mimi juu ya kile cheo alichoniweka Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale niwekeni. Kwa hivyo yule anayemsifu Mtume sallam kwa sifa ambazo aziridhia Mtume sallam, huyu afanye kitendo ambacho Mtume sallam akiridhia, bali amekiamrisha. Na anayefanya ghulu akapita mipaka mpaka kumpa Mtume sallam baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama yule aliyesema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul alhadith alamim, mpaka kufikia kusema yani fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawh wal qalam, mpaka kafikia kusema kuwa katika ilmu ya Mtume sallam ni ilmu ya al-lawh al-mahfuz na kile kilichoandikwa na qalam. Min ulumika, si ilmu yote, ni katika sehemu katika ilmu yako. Salala au jamaa na ghulu sheikh, subhanallah. Alhasil, hii ghulu wanaoifanya ukiwaambia angalieni haya maneno na ghulu kubwa, bali hii ni shirk. Hizi abiyat za al-Busiri katika Burda kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallama ndani yake. Mwadai kuwa Mtume sallama ayajua aliyoko katika Lawhul Mahfudh, wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema nini? Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Na Mtume sallama aamrishwa aseme mpaka kusema walau kuntu a'lamu al-ghaiba qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha'a Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su'.
Mtume sallam amrishwa kusema hivyo, hajui ghaib wala hajimiliki nafsi yake manufaa wala madhara isipokuwa kile atakachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno katika kitabu cha Allah, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada. Haya maneno Mtume sallam asema. Wallahi mimi nimemsikia khurafi mmoja, na iko klipi kwenye YouTube moja, khurafi azungumza sema sisi twasema kuwa Mtume sallam pale alipo, yani baada ya kuzikwa tena pale alipo anufaisha na yuadhuru hivi hivi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Ni yeye peke yake an-nafi'u ad-dar subhanahu wa ta'ala. Na huku jamaa wasema maneno kama haya, kisha akikosolewa kuwa hili jambo ni ghuluu na ni shirki, maitamka ni shirki, hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuwarushia mchanga wa macho awam maskini wasione kuwa kile wanachokifanya ni ghuluu na kupita mipaka, na ni jambo ambalo amelikataza Mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na wala haliridhii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi abiyat zilizoko katika Burda ya Al-Busiri zina shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Na ndiyo maana Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah alipoulizwa kuhusu imamu wa msikiti ambaye asoma Burda akasema haram, haifai kuswali nyuma yake sababu mushrik, na ukiswali nyuma yake swala yako iregelee. Kwa nini? Kwa sababu asoma hizi abiyat ambazo ndani yake mna nini? Mna shirkun akbar. La ajabu, la ajabu sana wakishaambiwa mambo haya na wanaovioni wameyazungumza, wanaoelewa dini na sheria ya Allah. Hapa huwa hawasemi kuwa haya maneno tunayosema sisi ni maneno ya ulama walioyasema. Wasema wale vijana wasema, si vijana, ni maneno wanaoviona wanaozungumza kuwa hii ni shirk akbar, kumpa Mtume sallam sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hizi abiyat ukimsifu nazo Allah ya tauhidun khalis. Tuseme kwa mfano mtu akasema ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, kishageuka ikawa tauhid, tauhidun khalis. Na waambie wabadilisha maneno tusikie, wasema wa inna min judika, wamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala dunya, nadharat ad-dunya lil akhirah, الدنيا والآخرة من جود الله سبحانه وتعالى. ومن علومك علم اللوح والقلم. Akisifiwa nazo sifa hizi Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa sawa. Vipi hizi sifa ziwe ni sawa kusifiwa nazo Allah, kisha iwe ni sawa sawa kusifiwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aina dhahabat al-uqul? Hizi akili za hawa watu zimekwenda wapi? Na sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu aje akaya aseme wajua mawahabi hawaelewi lugha. Salala, usitufanye tuseme jamaa, mtasema maneno mtasema tuna madharau. Wallahi msizungumze maneno ya madharau, mtazungumziwa maneno utatamani lau kama hukuyasikia. Lakini wacha tuzuie kidogo. Lakini kuna maneno tuweza kuyasema mkasema wamuona yule atudharau yule. Sababu haya maneno mnayozungumza ni madharau kwa ulama. Kwa mfano haya maneno ameyakosoa Sheikh bin Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, na leo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, na wengineo katika ulama wakubwa ambao watambulika katika ulimwengu kwa ilmu. Hivi waambiwa mawahabi hawaelewi lugha, hawa hawaelewi lugha, ndio kusudia hivyo. Mtu ambaye ni Mwarabu kuh, amezaliwa katika nchi za Kiarabu, azungumza Kiarabu, akakulia hajui lugha nyingine isipokuwa Kiarabu, na amesoma hicho Kiarabu tena baada ya kuwa ni Mwarabu amekisoma hicho Kiarabu. Mfano Sheikh Ibn Uthaymeen akasomesha vitabu vingapi vya lugha ya Kiarabu, mpaka Alfia kuna sharhi yake. Haelewi lugha Ibn Uthaymeen.
Aelewa mtu wa Mambrui salala, wacha nseme tu salala jamaa, ama mtu toka Lamu ama toka Mombasa aelewa lugha kuliko Ibn Uthaymeen. Unaonaje? Kebu nyamaza, maanake ukiambiwa uzungumze utakuwa harumajara halumajara hiyo. Huyu yomkosoa Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, sema yeye ajua Kiarabu yeye kuliko Ibn Uthaymeen. Chukueni hilo kalaleni nalo. Khurafi. Maneno yaliyoko katika Burda ni shirkun akbar. Mtu akiitaki maneno yale akiyazungumza, akiitakidi yale maneno ni kufri, yamtoa katika Uislamu, aliyadhu billah. Na ndio ukweli. Huwezi haiwezekani. Nawaambia kitu hizi hizi bait ukimsifu nazo Allah iwe ni sawa, kisha beti hizi hizi, haya hebu yasikirie akilini, yatie akilini, beti hizi hizi ukimsifu nazo Allah yawa ni sawa, kisha iwe sawa ukimsifu nazo Mtume Muhammad sallam. Hii ni ghulu, kupita mipaka ambapo Mtume sallam hako radhi nako. Qala kariha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yamdahuhu bihadhihi al-alfaz, anta sayyiduna, anta khairuna, anta afdaluna, anta a'zamuna, ma'a annahu afdalul khalqi wa ashrafuhum ala al-itlaq. Pamoja na kuwa ni kweli Mtume sallam ndiye mbora wa viumbe, yeye ndiye mbora ala al-itlaq kuliko viumbe vyote, lakinahu nahahum an dhalika, pamoja na hayo akawakataza kusema hivyo, ibtiadan bihim anil ghuluwi wal itra'i fi haqqi, ili kuwaweka mbali masahaba wake kutokamana na ghuluu na kupita mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa himayatan litawhid, na ili kuihami tauhid, wa arshadahum an yasifuhu bisifatayn, kisha akawaelekeza wamsifu kwa sifa mbili, huma a'la maratib al-abd, ndio martaba ya juu kabisa ya mja akisifiwa nayo. Walaysa fihima ghuluwun wala khatarun ala al-aqida, na sifa hizi hamuna ndani yake kuchupa mipaka wala hamuna hatari katika itikadi ya Muislamu. Wa huma Abdullah wa rasuluhu, Abdullah wa rasuluhu. ولم يحب أن يرفعوه فوق ما أنزله الله عز وجل من المنزلة التي رضيها له، na hakupendelea Mtume sallama kunyanyuliwa juu ya hii daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemweka. وقد خالف نهيه صلى الله عليه وسلم كثير من الناس فصاروا يدعونه ويستغيثون به ويحلفون به. Wakakhalifu makatazo haya Mtume sallam wengi katika watu, wakawa wamuomba, wamtaka msaada, waapa kwa jina lake, wataka kutoka kwake, wayatlubuna minhu ma la yutlabu illa min Allah, na wataka kutoka kwa Mtume sallam na kumuomba yale ambayo haombwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yufalu fil mawalidi wal qasaidi wal anashid, kama inavyofanywa katika maulidi na katika mashairi wanaoyatunga na anashid wanazozimba. Wala yumayizuna baina haqqi Allahi wa haqqi rasul, hawatofautishi baina haki ya Allah na haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في النونية: لله حق لا يكون لغيره ولعبده حق هما حقان. Hizi ni haki mbili, Allah ana haki zake na mja wake ana haki zake, ni haki mbili tofauti. La taj'alu al-haqqayn haqqan wahidan, msifanye haki hizi mbili ikawa ni moja. Min ghairi tamyizin wala furqani, bila ya kupambanua na kutofautisha, ni vitu viwili tofauti. Wallahu almusta'an. Mawdhu' iliyobakia katika faslu hii bayanu manzilatihi sallallahu alaihi wasallam, kubainisha cheo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.